Ni siku nyingine tunakutana tena mahali hapa kwenye channel hii ya Garage Magari TV. Leo tunajifunza kuhusu hybrid kwenye magari na fundi wetu Mfilinge kutoka Mbeya Soweto. Magari ya hybrid ni magari yanayotumia mifumo miwili ya nguvu kwa ajili ya kusukuma gari. Mara nyingi ni injini ya mafuta, petroli/dizeli, na mota ya umeme, electric motor.
Maana ya hybrid.
Neno hybrid linamaanisha mchanganyiko wa aina mbili tofauti. Katika magari inamaanisha gari linatumia mchanganyiko wa peoti. Injini ya ndani ya mwako, internal combustion engine, inayotumia mafuta. Mota ya umeme, electric motor, inayotumia umeme uliohifadhiwa kwenye betri. Inafanyaje kazi? Magari ya hybrid yana mfumo wa akili unaochagua chanzo cha nguvu bora kutegemea hali ya uendeshaji. Moja, kuanza slash kasi ndogo. Gari linaanza kwa kutumia mota ya umeme pekee, kimya na bila kutumia mafuta. Mbili, kasi ya kati slash kupanda mlima, injini ya mafuta huanza kusaidia au kuchukua nafasi ikiwa nguvu ya umeme haitoshi. Tatu, kupunguza mwendo slash kusimama. Mfumo wa hybrid hurejesha umeme kwa betri kupitia teknolojia inayoitwa regenerative braking, ambapo mota hugeuka kuwa jenereta wakati wa kupunguza mwendo. Nne, kuchaji betri. Betri hujichaji yenyewe kwa kutumia injini ya mafuta au kupitia breki. Hakuna haja ya kuchomeka kwenye umeme kama magari ya umeme ya kawaida EV. Nani aligundua hybrid na lini? Mwasisi mhandisi Mjerumani Ferdinand Porsche ndiye aliyegundua gari la kwanza la hybrid mnamo mwaka 1900 lililoitwa Lohner Porsche Mixed Hybrid. Hili ndilo lilikuwa gari la kwanza kutumia mfumo wa injini ya mafuta na mota za umeme kwa pamoja. Uzalishaji wa kisasa. Toyota ndio walipeleka teknolojia hii kwa umma kwa mafanikio kupitia Toyota Prius mnamo mwaka 1997, likiwa gari la kwanza la hybrid lililozalishwa kwa wingi duniani.
Faida za magari ya hybrid.
Moja, matumizi madogo ya mafuta. Hutumia umeme zaidi katika mizunguko ya mijini, hivyo kupunguza matumizi ya petroli. Mbili, kupunguza uchafuzi wa mazingira, hutoa gesi chafu, text CO mstari ulio chini mbili kidogo kuliko magari ya kawaida. Tatu, kimya na laini kuendesha, haswa mwanzoni au kwenye foleni, kwani hutumia mota ya umeme. Nne, betri hujichaji yenyewe, hakuna haja ya kuchaji kwenye umeme kama magari ya EV. Tano, inafaa kwa mijini yenye foleni nyingi. Mfumo wa hybrid hufanya kazi bora zaidi katika mizunguko ya kuanza na kusimama mara kwa mara.
Changamoto chache.
Gharama ya awali ni kubwa kuliko gari la kawaida. Utaalamu wa kutengeneza bado ni wa wachache katika baadhi ya maeneo. Betri ni ghali kubadilisha endapo itaharibika, ingawa hudumu miaka mingi. Hitimisho: magari ya hybrid ni suluhisho la kisasa linalochanganya injini ya mafuta na mota ya umeme ili kuongeza ufanisi wa matumizi ya mafuta, kupunguza uchafuzi wa mazingira na kutoa uzoefu bora wa uendeshaji hasa katika maeneo ya mijini. Yalianzishwa zaidi ya karne moja iliyopita na yakafufuliwa na Toyota kupitia Prius mwaka 1997. Faida zake nyingi kama vile matumizi madogo ya mafuta, kimya kuendesha na kuchaji betri bila umeme wa nyumbani zinayafanya kuwa chaguo la kuvutia kwa madereva wa kisasa. Hata hivyo, yanahitaji ujuzi maalum wa matengenezo na yanaweza kuwa na gharama ya juu ya ununuzi. Kwa ujumla, magari ya hybrid ni hatua muhimu kuelekea teknolojia safi, rafiki kwa mazingira na yenye kuokoa gharama kwa muda mrefu. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV, subscribe, share na pia usisahau kuambia marafiki nao wajiunge nasi. Uwe na siku njema mpendwa.